Kusema nimezidiwa sehemu gani ama sehemu gani, itakuwa ni muda mrefu, naweza tukachambua mpaka asubuhi, lakini inazungumzia game kwa jumla, tumepoteza kwa idadi kubwa ya mabao 4-1, lakini tulianza kwa discipline nzuri kipindi cha kwanza, na umeona tuko na tactical discipline nzuri tu ya kuweza kuamudu Yanga katika ubora wao, lakini mpaka half time tukaenda wakapata goli la set piece moja na tukaenda half time tumeruhusu goli moja. Kipindi cha pili tumerudi na tukaweza kuruhusu tena hizo goli tatu na sisi tukapata moja. Ndio sehemu ya mchezo, ukifanya makosa basi unaweza ukaadhibiwa, lakini vijana walipambana pale katika kutafuta alama tatu ama moja.
Mwalimu, Mtibwa kama haiko vizuri msimu huu, tunaweza tukasema kwa sababu ya sehemu ambayo ipo kwenye msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, na dirisha limefunguliwa, dirisha dogo la usajili. Unaona nafasi yako iko wapi kwa Mtibwa Sugar kwa ajili ya kufanya mabadiliko kuelekea mzunguko wa pili na mashindano mengine ambayo Mtibwa Sugar atashiriki na kuendelea kufanya vizuri na timu ile kusalia ligi kuu, kwa sababu sasa hivi hata mashabiki wenyewe wanasema kwamba Mtibwa msimu huu kama inaweza kashuka daraja?
Pointi yako swali refu sana mwalimu, eh? Swali refu sana lakini nitajibu. Ngoja nitamjibu. Swali refu sana lakini nitamjibu. Kikubwa hata tusingekuwa nafasi ya chini, dirisha dogo tungelitumia. Hata walikuwa nafasi za juu, dirisha dogo watalitumia. Kwa hiyo sisi ni nafasi kwetu sisi kuweza kutumia dirisha dogo kuweza kuboresha, kuingiza maingizo ambayo kuwa wanaweza kututoa pale tulipo. Kwa sahihi.
Mwalimu, ukiachana na matokeo ni kwa kiasi gani wachezaji wa Mtibwa wametekeleza kile ambacho mlifanyia kazi?
Naweza kusema kwa asilimia kubwa, kwa ukitazama mpira nyinyi mliona pale kipindi cha kwanza tactical discipline iliweza kucontain katika midfield na Yanga ubora wao kwenye midfield tuliweza kublock hiyo mianya yao ya kutengeneza ili kutoruhusu goli mpaka akaja kupata goli la set piece, naweza nikasema tena. Lakini baadaye baada ya kufanya changes, baada ya wachezaji wetu wengi kuwa kidogo na muscle pull, kwa sababu walikuwa na mikimbio mingi ya kuweza kuwa block Yanga, walikuwa na movement nyingi za kutosha ili kutu disorganize sisi na kuweza kufanya mabadiliko, lakini ndio ikaruhusu tena kuruhusu hizo goli tatu nyingine. Lakini kwa asilimia kubwa tumefanya kazi ile ambayo kuwa tulitaka kuifanya katika uwanja wa mazoezi, tumeileta katika uwanja wa mechi.
Okay, sawa mwalimu, ukitazama kipindi cha kwanza kabla hamjafungwa goli na Yanga, mlikuwa mnaongoza kwenye mipira ambayo imefika golini tofauti na Yanga. Walikuwa wanawashambulia, lakini nyinyi mlikuwa mkifika golini mnamaliza shambulizi katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha kwanza. Pengine nini ambacho walikikosa washambuliaji kwa mwisho, hasa pale wanapokwenda kulimalizia shambulizi? Maana mipira mingi walikuwa inapiga inamkuta moja kwa moja mlinda mlango.
Hii swali la nne la mwisho au? Lilikuwa la tatu. Yes. Yeah. Kwa hiyo naweza kusema nafasi ambazo kwa tumezipata na tukaweza kuzitumia ni utulivu tu wa wachezaji. Naweza nikasema hilo ni kitu ambacho kwa kimeweza kutugharimu na kutotumia hizo nafasi ambazo kwa umeona tumezipata. Na kwenye mipira mingine kama ulikuwa unaona kuna counter attack tulizipata mbili, lakini counter attack lazima uende speed. Wachezaji wakawa wanaenda taratibu mpaka Yanga wanarudi, namba inakuwa sawa sawa, tunashindwa kutumia counter attack ya mipira ya Yanga ambayo kwa wameikosea. Kwa hiyo hicho ni kitu cha naweza nikasema ufanisi wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kutugharimu, lakini yote na yote nishukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama.
Asante mwalimu.